Tutakuja kuheshimiana.
Nashukuru sana.
Kuna mshindo atauleta, tutakuja kuheshimiana tu.
Kuheshimiana. Kweli.
Siwezi kusema lolote, lakini Barnaba karibu. Kama una lolote waandishi, ongeeni naye kabla sijamfanyia tour ya kasri langu.
Nashukuru sana. Jamani wanahabari, hongereni kwa kazi nzuri. Asante. Mungu awabariki. Mimi nafurahi ambavyo mmekuwa mkiripoti, na hii nimefurahi sana leo kuripotiwa kwa sababu sanaa imechukuliwa kawaida kwa miaka mingi sana, na hususan kakaangu MWIJAKU ni mtu ambaye tunataniana sana, lakini simweki kwenye kundi la comedy wala nini, lakini namweka kwenye entertainment. Yeye ni presenter, mdau wa muziki na entertainment kwa ujumla, lakini amekuwa more inspired, na leo MWIJAKU ameclear watu wanaochukulia entertainment au sanaa kwa ujumla ni vitu vya kawaida. Na nyinyi kama maripota kufika hapa, mmeavuka maji kuja kuripoti ni vizuri sana, kwa sababu kwanza mnatuheshimisha wasanii, lakini cha pili feedback inarudi kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine na watu wasichukulie poa. Na hii sio tu kwa watu wanaochukulia poa kwa sanaa, lakini hii ni kwa wadau ambao wanaamini wakituita sisi ni kama watu ambao ni kadamnasi bora liende. Kwa hiyo kakaangu nikupongeze, na nimefurahi kwa sababu umeingia kwenye kasri ukiwa na mama ndani ya ndoa. Kwa hiyo na umeniinspire kama mimi na tutaonana.
Kabisa. Kama wewe vile, najua mshindo wako. Najua. Lakini la mwisho niwaambie tu. Mula njoo hapa.
Mula uko wapi? Yupo hapo.
Barnaba amekuwa kila siku anaonekana na Mula hivi na hivi na hivi na hivi.
Mula.
Kuna siku leo kumwambia Mula, kwa nini hutaki kuimba?
Ndio.
Akamwambia kuna kitu najifunza.
Kweli.
Kwa nini hutoe nyimbo? Akasema natoa lakini sitaki kupusha, kwa kitu najifunza.
Kweli.
Juzi Mula akanitumia kitu, nikamwambia si post mpaka nikuone.
Kweli.
Alinitumia nyimbo yake, nikaisikiza nikasema nyimbo tamu.
Ndio.
Nikasema sasa Mula kile alichoniambia kuwa anajifunza kinaonekana kwa vitendo.
Kweli, kweli, kweli.
Ukisikia kwanza wewe ulivyopoa, ulivyosimama, ulivyokuwa unazivutia, alafu ndugu yangu alivyokuwa anashona vitu vyake, nikasema sasa Mula amejifunza sasa hivi uko vizuri.
Ndio.
Kwanza nikwambie karibu kwenye game ya Bongo Flava.
Asante sana, nashukuru sana.
Mimi na mke wangu ni mashabiki zako.
Nashukuru sana, asante sana.
Kwa hiyo ninachokwambia kaza pale ulipoanzia, sasa hivi ni sehemu yako rasmi.
Kaza una chumba chako kwenye kasi.
Ndio, nashukuru sana. Asante sana.
Kaza, na ukizidi kukaza nakupa hapa. Kwa sababu hapa ni sehemu ya wageni, nikasema nammilikisha Mula.
Lakini pia mimi niseme hongera sana kakangu MWIJAKU, hicho ulichokifanya ni kitu cha maendeleo. Umetumotivate kama mimi hasa mimi kijana wako umenimotivate kwa sababu kakangu tayari anapandisha anamalizia.
Najua huyo yuko vizuri, ana mshindo.
Ndio.
Unakuja kutufunga mdomo wewe.
Kwa hiyo nashukuru sana. Hongera sana kakangu. Shemeji yangu hongereni sana. Mbarikiwe, Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Nataka nione tena miaka mingine nione hivi hivi.
Nashukuru.
Mji mwingine Mbezi Mbezi uko wapi uko wewe?
Ndio kabisa mji mwingine inshallah. Ndio. Asanteni sana.
Anaitwa Mula. Barnaba, kuna watu wanajenga.
Ndio.
Wamejenga nyumba za chini afu unasikia bana mimi nipo Mpiji sijui kule.
Nataka nitoe ufafanuzi. Ukienda mamlaka ya ardhi kuna vibali vya aina hizi vimeandikwa mfifito, yani mfifito kumradhi ni nyumba za chini.
Mbili. Mfifito za chini.
Alafu kuna gorofa. Sasa umechukua kibali kipi?
Ipi?